Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mbele zako mara nyingine mpendwa, unayekwenda kunisikiliza. Ninakusalimu mahali popote ulipo, na Mungu wetu ni mkuu, ametupa uzima, na ndio maana tuko hivi tulivyo, ni kwa sababu Mungu ametupa uzima, ametupa nguvu ya kuishi, na hivyo ninakusalimu sana, ninakutakia neema ya Mungu na upendo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake Mungu ziendelee kukaa juu yako. Basi sina mengi zaidi ya hapo, isipokuwa nimekuja na ujumbe ambao unaosema kwamba hizi ni nyakati za mwisho, na hizi nyakati za mwisho ni nyakati za hatari ambazo maandiko matakatifu yanatuambia kwamba siku za mwisho watu wengi watajitenga na imani. Na ni kweli tumeona hizo dalili, watu wengi wamejitenga na imani sana. Watu wengi wamejitenga na imani. Nyakati za mwisho watu hawapendi tena kuambiwa ukweli wa neno la Mungu. Watu wanakuwa wanakataa kweli ya neno la Mungu. Kama klipe ambayo ilipita, niligusia mambo mbalimbali ambayo yanayogusa wababa na wamama, kama vile tulivyosema kwamba wababa wanapotoka Afrika na kuja hapa Ulaya, hawapendi kumtumikia Mungu, wanatafuta tu pesa kwenda mbele. Unakuta mtu anafanya kazi kuanza Monday mpaka Sunday, hana muda wa kuabudu. Lakini huyo huyo wakati alikuwa Afrika, wakati alikuwa katika kambi za wakimbizi, akimuomba Mungu amvushe, amtoshe Afrika amlete Ulaya, alikuwa anamuomba Mungu kwa bidii, alikuwa anashiriki kanisa sana, kuomba sana, kufanya vifungo sana. Lakini wakati alitoka huko na kufika Ulaya, anasa ya dunia ikamkumba, sasa inakuwa ni pesa kwenda mbele. Kumbuka maandiko matakatifu yanatuambia kwamba msipende fedha, msiwe wenye kupenda fedha. Lakini tunaweza kutafuta pesa, tuzitafute, lakini pia tusizipende sana. Maana ukipenda fedha sana, unaweza kuuana juu ya kupenda fedha. Unaweza kwenda kuiba juu ya kupenda fedha. Unaweza kuwa shahidi wa uongo juu ya kupenda fedha. Unaweza kuwafitini watu wengine juu ya kupenda fedha. Lakini Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Iko na maana kwamba ile riziki ambayo unaitafuta kwa mikono yako Mungu ataibariki, lakini usikose kutenga muda wa kumwabudu Mungu. Na wakati unakwenda kumwabudu Mungu, kuna utata wa kuabudu, najua vile kuna wale wanaabudu Jumamosi, kuna wale wanaabudu Jumapili, ili mradi kwamba tu uwe unamwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Na sisi tunaabudu Mungu siku ya Jumapili kwa maana ndiyo siku ambayo ilikuwa siku ya ushindi kwetu sisi wa Kristo. Ndiyo siku ya kwanza ya juma ambayo Kristo Yesu alifufuka. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu wetu katika siku ya ushindi ambayo Kristo Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Ilikuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo, mpendwa mwenzangu, fahari ya dunia ikikuloga utapotea njia. Fahari ya Ulaya ikikuloga utapotea njia. Utashindwa hata kumwabudu Mungu. Utamsahau muumba wako aliyekutosha katika nchi ya mbali na kukuleta hapa mahali tunapoishi. Kwa hiyo jifunze sana jambo hilo. Kumbuka ni wapi Mungu alikutosha. Kumbuka ni wapi Mungu alikutoa. Sasa wazee wengi wanatoka Afrika hapa Ulaya, wazee wanachanganikiwa, hatujui wanachanganikiwa na nini. Hapa Ulaya wababa wengi wanakunywa pombe sana. Hapa Ulaya wababa wengi ni walevi sana. Hapa Ulaya wababa ni washarati, wanafanya busharati ya hali ya juu.
Wanasharatika na wazungu sana. Mtu anatoka Afrika anafikiri kwamba ile kufanya busharati na mzungu kwamba ndio anakuwa mtu wa ajabu. Unafanya dhambi na siku moja Mungu atakuhukumu. We baba, acha busharati na wazungu. Acha busharati, acha busharati. Acha kufanya busharati na wazungu. Kumbuka wakati ulikuwa Afrika, wakati ulikuwa Afrika we baba, wakati ulikuwa Afrika we kaka, wakati ulikuwa Afrika unamuomba Mungu akulete Ulaya, maneno gani ulikuwa unaambia Mungu? Kumbuka ni maneno gani ulikuwa unaambia Mungu? Ni maneno gani? Unasahau vyote. Unasahau vyote. Unasahau kabisa, unasahau. Kumbuka ile ahadi uliambiaka Mungu ngali Kiafrika. Mungu ukinipeleka Ulaya mie nitakutumikia. Kumtumikia Mungu sio lazima ukuwe mchungaji. Kumtumikia Mungu sio lazima ukuwe mwinjilisti. Kumtumikia Mungu sio lazima ukuwe mtu wa ajabu sana. Lakini Mungu anataka aone, je, sadaka ya muda kwake unaitoa? Ile tu muda tu wa masaa 3 unaenda kanisani kwenda kuabudu, unarudia tena kunyumba. Muda wa masaa 4 uko fasi moja unaabudu Mungu, iwe kukanisa iwe wapi. Muda wa kutoa sadaka ya muda, sadaka ya muda. Muda ni sadaka moja ya muhimu sana. Watu wengi wanafikiri sadaka ni pesa tu. Hata kutoa muda wako juu ya kwenda kumwabudu Mungu mwenye alikutosha maisha ya shida, maisha ya ukimbizi. Ulikuwa mtu wa kuhangaika, ulikuwa mtu ambaye make kula kwa shida. Ha? Lakini leo unamsahau Mungu, unaikalia tu avantire Ulaya, unaikalia avantire. Unaona avantire ndio kitu kitakusaidia. Watu wengine bababa, hasa wa baba, aba bavie ambao tuko nao huku, anaona akikamatana na mambo ya kanisa kule watakuwa wanamuhubiria aache busharati. Akiambatana na mambo ya kanisa watakuwa wanamuhubiria aache pombe, aache kulewa pombe. Hapana. Abudu Mungu mwenye alikutosha mbali, mwenye alikutosha maisha ya kuhangaika. Mtumikie Mungu mwenye alikutosha maisha ya vumbi. Mtu wa Mungu, ungaliki na nguvu, hiyo nguvu yenye uko nayo ya kwenda mkazi na unakuya kunyumba, hiyo hiyo nguvu hivyo mtumikie nayo Mungu, hiyo hiyo nguvu mtumikie nayo Mungu, na Mungu atakubariki vya kutosha mpaka utashangaa. Mungu anataka utakase moyo wako. Naongea na wewe mwenyewe uko unanisikiliza. Mungu anataka uishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumwabudu, maisha ya kumuona yeye ndiye wa kwanza katika maisha yako. Hebu tusome kitabu kile cha Zaburi, usikie jinsi Daudi anasema. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 23. Ni kitabu ambacho wengi tunakisoma sana wakati tunapokuwa kwenye mashida. Mnasomaka Biblia wakati mko na mashida, ndio mnasoma Biblia. Lakini wakati ungaliki unapata pesa, haujiweki kama Mungu iko. Sikia Daudi kisa anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hili ni andiko ambalo Daudi anamweka Mungu mbele. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini wewe ulimweka Bwana kuwa mchungaji wako wakati ulikuwa Afrika.
Sasa wakati unafika Bulaya unasahau kama Bwana ndiye mchungaji wako, unasahau kabisa. Unakuwa tu macho yako ni inaangalia tu pesa tu, pesa tu, pesa tu. Imagine, angalia sasa, unatafuta pesa lakini tena pesa yote iko namalizikia kununua pombe. Pesa yote uko naimaliza kununua pombe. Pesa yote uko naimaliza kuonga wanamke wazungu, kwenda unafanya mastarehe na wazungu. We baba, we baba, we. We baba mwako unanisikiliza, we baba, we baba, we. Achana na pombe, hiyo pombe itakuua, hiyo pombe. Pombe inaletaka magonjwa mingi mwili wa mwanadamu. Hiyo pombe itakuharibisha afya yako. Achana na bulevi we baba mwenye uko unanisikiliza, we baba. Na kuonea huruma we baba we. Niko na kuonea huruma. Kando kwanza ya Ukristo, pombe inakuletea madhara mingi, acha pombe we baba. Kando kwanza ya Ukristo, busharati wenye uko unafanya we baba, utapata magonjwa, utapata magonjwa. Usifikiri kwamba uko unafanya busharati Mungu akuone. Mungu anakuona na Mungu atakuachilia. Mungu atakuacha we kijana, we kijana mwenzangu, we kijana we. Kazi yako weye. Hii Bulaya ni kama Afrika tu. Hii Bulaya ni dunia kama dunia ingine tu, kama Afrika. Mungu we, jinsi ulikuwa naomba we, nikienda Bulaya mie, nikienda Bulaya Mungu nitakutumikia. Leo nasahau vyote kabisa. We baba, we baba, we mzee mwako unanisikia, we mzee, we mzee wa maimvi, achana na busharati. We mzee wa maimvi, achana na pombe, itakuumiza hiyo pombe. Ulishakuwa mtu mzima, jiheshimu. Pombe ipati yake mtu heshima. Pombe itakudharaulisha. Kwanza pombe, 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 na mwenyewe hawezi kukudharau, atakudharau. Pombe inapoteza heshima yako we baba we, achana na pombe. Wakati ulikuwa kule Afrika unasema kwamba hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Ulijua haya yote wakati ulikuwa Afrika, lakini wakati ulifika Bulaya unasahau kama fadhili za Mungu zinaweza kukufuata mpaka na Bulaya, unasahau hiyo. Wakati ulikuwa Afrika ndio ulikuwa unaomba maombi ya kusema nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, wakati ulikuwa Afrika. Wakati ulifika Bulaya hiyo maombi yote unaisahau. We mzee, achana na pombe, itakumaliza hiyo pombe. Wakati ulikuwa mu maisha ya shida ndio ulikuwa unajua kama Mungu anakuwaka hako. Wakati unafika Bulaya unasahau kama Mungu anakuwaka hako. Unakuwa kutembea tembea na hawa wanamke wazungu wanatembea na manguo za watoto. Ile manguo ya kulala nayo usiku ndio manguo ya wenzako wanatembea nayo mwingine. Hapo uonje unaona njoo bakufanya navo starehe. Batakuua hapo, watakuachia magonjwa. Utakufa kifo cha mubaya. We baba, acha busharati. Usifikiri kwamba unafanya busharati unaficha wanadamu. Mungu yuko na kuona. Na kama Mungu angaliki anatuma watumishi ya Mungu kukushauri, kukutana na wewe kwenye mitandao ili usikie neno la Mungu. Wakati mwingine labda unaweza kujishauri ukengeuke. Usipokuwa unasikia mashauri ya watu wa Mungu, Mungu atakuacha. Utakufa kifo kibaya we baba we. Achana na pombe, achana na busharati. Bababa ba mingi hapa Bulaya, busharati, banafanya busharati na bazungu sana. Banafanya busharati na bazungu, Bababa bapa Bulaya banakunywa pombe za kupita kiasi mpaka banashindwa kusevu. Unafanya kazi kuanza siku ya kwanza mpaka siku ya Jumapili, lakini saving hauna. Juu ya nini? Pombe kila mara, pombe kila mara, pombe kila mara, pombe. Utakufa na hiyo pombe itakumaliza weye. Hiyo pombe itakuua weye baba, achana na pombe. Wakati ulikuwa Afrika ndio ulijua akaseme Mungu ndiye mchungaji wangu. Wakati unafika Bulaya unasahau vyote. Mwanadamu, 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 mwanadamu. Wewe mwanadamu wewe. Mungu wewe. Alafu tena kitu kingine. Mnaanza kutafuta Mungu saa mnakuwa mashida. Unapatwa na ugonjwa ndio unajua Mungu anaikalaka hako. Unataka kuanza kumtafuta Mungu, ulishakuwa mzee, hauna nguvu tena. Ulishakuwa na mapengu. Hauna nguvu ya kutembea, hauna nguvu ya kufanya kazi ya Mungu, ndio unamletea Mungu uzee. Hapana. Mtumikie Mungu ungaliki na nguvu. Mtumikie Mungu wako ungali na nguvu. Sina mengi ya kukwambia, nimekushauri. Ushauri wangu leo ni kwamba achana na ulevi. Kumbuka, sikia kitabu cha Ufunuo kise kinasema. Ufunuo sura hii ya Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5. Inasema, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Mungu anasema ukumbuke ni wapi ulikoangukia. Afrika ulikuwaka Mkristo, kufika Ulaya ukavula Bukristo. Mungu anasema kumbuka ni wapi ulikoangukia ukatubu. Na anasema usipofanya hivyo, naja kwako nitakiondoa kinara. Mtumishi wa Mungu, kama Mungu angaliki anakuonya, mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu, kama Mungu angaliki anakuonya, rekebika, kengeuka, mtazame Mungu, mgeukie Mungu, mgeukie Mungu. Hiyo matabia yenye uko nafikiri unafanya kwa uficho, watu hawakuoni, Mungu iko anakuona. Mwenyewe kwa ajili anafichiwa jambo hata moja, iko anakuona. Ni injili ngumu kuambia mtu aache bulevi, aache pombe. Watu wa mingi wanaona kama sie tuko tunawaambia ndio wajinga, lakini utakumbuka haya maneno siku moja kwamba ilikuwa dawa ya kukusaidia. Na ndivyo ilikuwa hata wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, wakati anahubiria watu, jamani mutubu, Mungu ataangamiza hii dunia na maji. Watu walizarau. Watu walizarau. Walisema huyu Nuhu anachanganikiwa. Miaka ngapi hapa hapanyeshaki mvua? Huyu Nuhu anachanganikiwa. Balikuwa wanasema vile. Na ndio mpaka leo wahubiri ambao wako na injili ya kweli ya kuambia batu baache zambi, ndio injili ya kweli, banaonekana saa vile wanakosa kazi ya kufanya, banaonekana saa vile wanachanganikiwa, habana akili timamu. Lakini wakati wa Bwana ukifika, mutapata cha ntemakuni, mutawatafuta wahubiri hamutawaona. Mutamtafuta Rashidi iko wapi? Aje atuhubirie, hamutamuona. Kwa hiyo ni wakati mzuri tunawahubiria neno ili mgeuke, ili mbadilike, ili Yesu atengeneze maisha yenu. Yesu atengeneze maisha yenu, nanyi mtakuwa na maisha mazuri, maisha mema, maisha yenye kumpendeza Mungu. Na Mungu akubariki sana. Neno hili ndogo likusaidie, likubadilishe. Na ukiwa unahitaji msaada wa maombi, andika kwenye comment hapo kwamba mchungaji, kwamba mtume, nataka unisaidie kwa maombi katika hii shida yangu ya bulevi, hii shida yangu ya kutokwenda kanisani, hii shida yangu shetani kule amenikamata. Na nikwambie, shetani amefunga wengi kweli, ni vile watu hawaoni, lakini shetani amefunga watu wengi. Watu wamefungwa minyororo na shetani katika ulimwengu wa roho. Usifikiri hiyo pombe unayokunywa kwamba ni kupenda kwako, ni shetani amekufunga minyororo. Usifikiri kwamba wewe busharati unafanya kwamba ni kupenda kwako, ni shetani amekufunga. Watafute watumishi wa Mungu mahali popote walipo. Wewe ambaye unanisikiliza ambaye uko Marekani, wewe mwenyewe unanisikiliza ambaye uko Amerika, wapi Canada, wewe ambaye unanisikiliza ambaye uko Australia, wewe ambaye unanisikiliza ambaye uko China, wewe ambaye unanisikiliza ambaye uko Asia, mahali popote unaponisikiliza, mahali popote unaponisikiliza, na mwenyewe uko Afrika, ikiwa pombe, bulevi ndio kitu kinakusumbua, tafuta watumishi wa Mungu wakuombee, hiyo ni pepo. Ikiwa ni busharati ndio unakusumbua, tafuta watumishi wa Mungu wakuombee, hayo ni mapepo. Kwa nguvu zako hauwezi. Leo utapanga naacha kabisa, naacha bulevi, naacha bulevi, lakini pepo haijatoka ndani yako, utaenda tena utakunywa pombe. Juu nini? Ni pepo ndio iko ndani yako, na shetani amekufunga hapo, alafu anakupakiza ujanja ujanja, unakuwa mtu wa kutetea tetea kunywa pombe, unakuwa mtu wa maandiko mingi mkichwa, sababu wengi wanakuwa na ule ujanja. Akishakuwa na maandiko ya mingi mkichwa, anaanza tena na kupotosha watu wengine kupitia maandiko yenyewe anajua. Oh, si Nuhu alikuwa si fulani anakunywa pombe, si Yesu alitengeneza pombe, sijui. Nakwambia ndugu yangu, acha ujanja, acha ujanja. Mungu anasema kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Usipofanya hivyo, Bwana anasema anakuja na kuondoa kinara. Kinara kiko katika aina nyingi. Anaweza kukumaliza, anaweza kukuua, anaweza kukuletea magonjwa. Hiyo kazi ambayo unajivunia, Mungu anaweza kuifuta na ukakosa kazi na usipate kazi tena. Unaona? Kuondolewa kinara na Mungu iko katika njia nyingi. Unaona? Kwa hivyo bado Mungu anakutafuta. Bado Mungu anakutafuta. We baba, acha ulevi. Acha kunywa pombe. Pombe itakuua. Acha busharati utakuua. Ishi maisha ya utakaso. Fanya kazi siku sita. Siku ya Mungu enda kanisani, mahali popote ulipo, enda uabudu Mungu. Enda uabudu Mungu mwenyewe anakupatia nguvu ya wewe kwenda kukazi kuanza Monday mpaka Sunday. Na kama unaona nguvu hizo hauna ya kuacha hizo vitu, tafuta mtumishi wa Mungu mahali popote alipo, mwenyewe na nguvu za Mungu akuombee, na Mungu akusaidie sana. Hayo machache ambayo nitaka nikuachie kwenye video hii iweze kuwa msaada kwako. Tuonane wakati mwingine.